Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako.
Karibuni katika ibada ya Swahili. Bwana wabariki tunaposifu pamoja na kumwimbia Yehova, kwa maana anastahili ibada ya sifa katika jina la Yesu. Na kabla hii, wacha tufungue kwa neno la maombi na utabarikiwa. Baba Mtakatifu, tunapoinua sauti zetu kukusifu, Bwana kapate nafasi na ukaingie katika maisha yetu, ukatubariki, ukatuponye, ukatutendee miujiza. Siku ya leo tunaamini ya kwamba sifa zetu zitakapokufikia Bwana utatuponya katika jina la Yesu. Amen. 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 Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Mungu ni mtukufu na yeye ndiyo Bwana. Mungu mtukufu aliye Bwana,
Akamtoa Yesu mpendwa mwana, akawa dhabihu kwa dhambi zote, kufungua njia kwa watu wote.
Sifuri.
Sifuni, msifuni, nchi msikie. Sifuni, msifuni, Bwana mshangilie. Njooni kwake Bwana, kwa Yesu mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
Piga makofi yako. Ukombozi wetu tendo la Mungu.
Ni ukamilifu kwa kila mtu mwenye ukosefu, akimwamini atasamehewa na Yesu kweli.
Sifuri.
Sifuni, msifuni, nchi msikie. Msifuni, msifuni, Bwana mshangilie. Njooni kwake Bwana, kwa Yesu mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
Piga makofi. Ametufundisha mambo ya mbingu.
Tukafurahishwa na mwana Mungu, ametuinua tukae naye, atatuongoza hata milele.
Sifuri.
Sifuni, msifuni, nchi msikie. Sifuni,
Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea sifa e Mungu we.
Ee Mungu,
Pokea sifa e Mungu we.
Ee Mungu,
Pokea sifa e Mungu we.
Ee Mungu,
Pokea sifa e Mungu we.
Ee Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Amen, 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 hallelujah.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, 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 hallelujah.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, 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 hallelujah.
Piga Bwana Yesu makofi. Yeah. Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu,
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Twende, ina, te. Kanyaga mara mbili on your right. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Amen, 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 hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Piga Bwana Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah. Tunasema oye, sifa zetu ni zako Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako, wewe hulinganishwi na yeyote duniani. Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani. Sasa tuko Baba yetu
Wa mbinguni tunaleta sifa kwako wewe, ulinganishwi na yeyote duniani.
yeah.
Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani. Sasa tuko oye, sifa zetu oye, ni zako Bwana, oye, usifiwe, oye, milele Bwana, oye, sifa zetu, oye, ni zako Bwana, oye, usifiwe, oye, milele Bwana.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Tukiomba kwako Baba, sikio lako ni wazi kwetu, macho yako yatuona sisi watoto wako. Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani. Sasa tuko
Kwako Baba, sikio lako li wazi kwetu, macho yako yatuona sisi watoto wako. Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani.
E Bwana, oye, sifa zetu, oye, ni zako zote, oye, usifiwe, oye, milele Bwana.
Oh yeah. Hallelujah. Piga Bwana Yesu makofi mazuri popote ulipo. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Kama unaweza kuinua mikono yako, mwabudu tu Bwana kwa sababu yeye ni mtakatifu, mwaminifu, mfalme mwema. Hallelujah. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi.
Baba haushindwi. Pokea.
Pokea
Oh, oh, imba
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
twakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Tuimbe mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na
Oh, utukufu. Oh, mtakatifu,
mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote
haleluya, haleluya, imejaa
imejawa
na utukufu.
na
Hey. Oh, twakupa
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Baba, hey, twakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
oh, ewe Mungu,
Ewe Mungu umetukuka.
hey, oh, ewe Mungu,
Ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu,
Ewe Mungu umetukuka.
Mara ya mwisho imba, tunakupa.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Inua tu sauti yako, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Yeye pekee ametukuka, yeye pekee ametukuka, yeye pekee ako na uwezo, ako na nguvu na mamlaka. Yeye ndiye anastahili heshima na uweza. Yeye Wa mbingu na nchi. Yeye ndiye aliyekuumba, aliyeumba ardhi, aliyeumba yanaonekana na sionekana. Jehova, tunakupa utukufu, tunakupa heshima. Haleluya. Oh, oh, shalalala boya ndararara baba baba eketelelelele baba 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 shandalala bakanda la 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 etelelele bowosika ya la la la. Inua tu mikono yako mwabudu Bwana, mwabudu, anastahili heshima na utukufu. Ya tunamupa, tunakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Haleluya, katika jina la Yesu tunaabudu jina lako.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai.
Ningependa kuwashukuru sana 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 sana. Hakika imekuwa ni baraka kwa msimu kama huu kwa nyinyi kusimama pamoja nasi katika matoleo. Wengine wametoa zaka, wengine wanatoa sadaka, na kwa yote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hakika mmetugusa kama wachungaji, tunasema Bwana akazidi kuwabariki. Ningependa tu kuwashukuru jinsi mmekuwa mnasimama pamoja nasi, na pia ningependa kuwakumbusha katikati yetu pia kuna wale ambao hawajiwezi, ni watu ambao tunasimama pamoja nao kwa sababu ya mahitaji yao. Kwa hivyo unaweza kutoa pesa zako kwa sababu tunaita hii ni Samaritan Kit ya kusaidia wale wasiojiweza katika jamii, na unaweza kutumia nambari hii kwa kutoa kwa sababu ya watu kama hao. Unaweza kutumia 0701 160 600. Katika Kiingereza ni 0701 160 600, na itakuwa imefika na Bwana atakubariki. Kwa hivyo ningependa tu kukuombea baraka ili unapotoa Mungu akaweze kukubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu namuombea mpendwa anayetutizama, anayetusikiza popote alipo. Bwana, wewe ni Mungu ambaye baraka yako haina majuto. Kambariki, ukamtembelee, ukamfungulie milango ili asiweze kukosa chakula, asiweze kukosa chochote ambacho ni kizuri katika maisha yake. Ninaomba kama mtumishi wako utawatembelea na kuwafungulia milango katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa maana nimeomba nikiamini umesikia na umetenda, katika jina la Yesu Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana akubariki.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika ibada yetu ya Kiswahili, na naamini kwamba Bwana atatubariki siku ya leo. Taenda kusoma kitabu cha Zaburi mlango wa 70, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi 70 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hii ni Zaburi ya Daudi, na ningetaka tusome tusikie vile Daudi Alivyokuwa akisema katika Zaburi hii. Zaburi 70 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Bwana nasema hivi: E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Waaibike wafedheheke wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, watahayarishwe wapendezao na shari yangu. Mstari wa 3, warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe ewe. Mstari wa 4, washangilie wakafurahie wote wakutafutao, waupendao wokovu wako, waseme daima atukuzwe Mungu. Mstari wa 5, nami ni maskini na muhitaji, e Mungu unijilie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, e Bwana usikawie. Ningetaka tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Neno lako Bwana ni dhahiri. Na Bwana, tunapolishiriki siku ya leo, ninaomba kwamba litatuzungumzia kadri ya mapenzi yako. Bwana, nabariki wote ambao wanatazama katika mtandao, kuwa pamoja nao na Roho Mtakatifu akawashawishi dhidi ya neno lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ningetaka kushiriki kwa kifupi kuhusu Bwana aji kwa hima, Bwana aji kwa haraka, Bwana harakishwi katika kuja kwake. Ukiangalia katika Zaburi hii ya 70, huu mwandishi wa Zaburi Daudi ni kama alikuwa akipitia hali ngumu, ni kama alikuwa ameshikwa mateka na hali ambayo alitaka Bwana aingie na ajibu kwa haraka. Alikuwa katika hali ambayo alitaka Bwana akuje haraka haraka na amsaidie, maana ile shida alikuwa nayo ambayo tujaambua katika Zaburi hii ni shida ambayo ilihitaji Bwana aingie kwa dharura. Lakini kama vile wewe unajua na vile navyojua, wakati mwingine tunapomuomba Bwana, wakati mwingine tunapomuita Bwana kwa sababu ya dharura fulani, Bwana huwa haji kwa haraka. Bwana haachilii mambo ingine ili akuje na akusikie na aingilie kati kwa haraka. Wapendwa, ningetaka kuambia kwamba wakati kama huu tunapopitia hali ngumu hii ambayo tunaita ni hali ya janga hili la COVID, tunataka Bwana aingilie kati na tungetaka Bwana ajibu kwa haraka haraka. Tungetaka Bwana atusaidie mara moja. Lakini kama vile unavyojua na vile unavyojua, sasa tunaingia katika mwezi wa 3 wa janga hili na Bwana hajaingilia kwa haraka. Kwa maana Bwana si kama wewe na mimi. Isaia anaandika na anasema kwamba mawazo ya Bwana yako juu ya mawazo yetu. Yeye mawazo ya Bwana si kama mawazo yetu. Kwa hivyo wakati mwingine tungetaka Bwana aje na afanye jambo kwa haraka haraka. Saa ingine tunaingia katika sarakasi zetu za kanisa na tunatabiri na tunatangaza na tunanakili neno na hata tunalia na hata tunaomba tukiwa tumesimama, tunaomba tukiwa tunatembea, tunaomba tukiwa tumepiga magoti, tunaomba tukiwa katika kifudifudi, tunaomba. Lakini vile tunavyoomba ni kana kwamba mbingu imefunga, ni kana kwamba Bwana haingilii kati, ni kama Bwana asikii, ni kama kugonga ngumi inavyogonga ukuta, hakuna jambo ambalo linafanyika. Wapendwa, ningetaka kuambia kwamba mimi na wewe sio wa kwanza kupitia hali kama hiyo. Daudi alipitia hiyo hali kama hiyo, na alipopitia hali kama hiyo, wale ambao walikuwa wamemzingira walianza kumdhihaki. Wale ambao walikuwa wamezingira walianza kumdharau, walianza kuona ni kana kwamba Mungu wake hayupo, na hata wakaanza kumuona kwamba yeye ameshindwa na amefika mwisho. Hata siku ya leo watu wameingia katika hali ya kulidharau kanisa. Watu wameingia katika hali ya kudharau watumishi wa Bwana. Wameingia katika hali ya kudharau washirika na hata kulidhihaki kanisa lake. Ni kana kwamba Bwana hajibu. Wanauliza, je, Watu wanaomba na Bwana hajaingilia kati. Kwani huyu Bwana alienda safari? Kwani huyu Bwana hayuko? Nataka kuambia kwamba hata huyu Daudi alipitia hiyo hali. Nilipita wakati mmoja nikaangalia nakili ya gazeti fulani hapa Kenya, wakati ambalo janga hili la COVID lilipoingia, gazeti hili kichwa chake kilisema hivi: manabii na watenda miujiza wako wapi? Kwani wameenda likizo? Hiyo ni hali ya dhihaka. Kwa sababu gani? Wanadhihaki kwa sababu ni kana kwamba Mungu hayupo, ni kana kwamba Mungu ametembea, ni kana kwamba Mungu amelala. Lakini tukitazama katika hiyo Zaburi ya 70 kuna mambo kadhaa ambayo tutayangalia na pia sisi tunafaa tuyafanye kama watu ambao wanampenda Bwana. Jambo la kwanza ambalo naliona katika hiyo Zaburi ni kwamba Mungu ni mkuu katika kuhusika na mambo ya muda. Kiingereza, God is sovereign on matters of timing. Yaani Mungu haenendi kwa saa yetu. Mungu haenendi kwa kalenda yetu. Mungu haenendi katika vile ambavyo tunavyopima muda na hivyo. Mungu haenendi namna hiyo. Mungu anatembea katika muda wake, maana yeye ni Mungu mkuu. Maana yeye ndiye ametuumba. Yeye ndiye Mungu ambaye anatusababisha tufanye mambo. Mungu hatembei kwa sababu ya huruma zetu. Mungu hatembei kwa sababu ya neema zetu, lakini sisi tunatembea kwa sababu ya huruma zake. Sisi tunatembea kwa sababu ya neema yake. Sisi tunatembea kadri ya mapenzi yake. Na katika huo mstari wa kwanza, Daudi anaandika kusema kwamba Mungu afanye hima amsaidie. Yaani anaandika kwa maneno mengine, Mungu afanye haraka amsaidie. Ni kana kwamba amepatia muda Mungu afanye kitu, lakini Mungu haendi kwa haraka. Mimi nasema hivi wapendwa, Daudi hayuko peke yake. Hata wewe na mimi, wakati mwingine tunapodhulumiwa, wakati mwingine tunapokuwa katika dhiki na shida, wakati mwingine ambapo tuko mahali pagumu, tunataka Mungu aingilie kati na afanye jambo kwa haraka, lakini Mungu hafanyi. Mungu atekelezi hilo jambo kwa haraka. Na wakati Mungu atekelezi jambo kwa haraka, tunafikiria kwamba Mungu hayupo, lakini ukweli ni hii, Mungu yuko na Mungu ana ukuu wake. Mungu hayuko mbinguni akijikuna kichwa kwa sababu ya janga hili. Mungu hayuko mbinguni akiuma vidole kwa sababu ya janga hili. Hapana, Mungu yuko usukani. Mungu anatawala. Mungu ameshikilia. Mungu hajatoka, Mungu hajajikwaa, Mungu hajalala, Mungu bado yupo, lakini yeye anatembea na ukuu wake, anatembea na uweza wake. Yeye muda wake ndio ambaye anatembea nao. Daudi anasema hivi katika Zaburi 31 mstari wa 15, anasema hivi, muda wangu uko mikononi mwako, muda wangu uko mikononi mwako. Hata mwandishi Luka kitabu cha Matendo ya Mitume anasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ndani yake tunapumua. Anatuambia kwamba Mungu ndiye anashikilia maisha yetu, na kwa sababu Mungu ndiye anashikilia maisha yetu, sisi hatuwezi kumwamuru. Sisi hatuwezi kumwambia kwamba Mungu toka hapa, tembea haraka haraka. Kuna wakati mwingine kwa sababu ya kukosa kukomaa kiroho ni kama tunamwamrisha Mungu. Hata katika zile nyimbo tunaimba nyimbo ambazo zinaamurisha Mungu. Tunaimba nyimbo kama tembea tembea Bwana tukuone, Bwana tembea tembea tukuone. Ni kama tunaamrisha Mungu atembee katikati yetu tumuone. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu anatembea katika muda wake. Mungu atakuja katika wakati wake, na wakati wa Bwana ndio wakati mzuri. Wakati wa Bwana ndio wakati ambao unaofaa. Na hata nasema katika janga hili Mungu bado ni mkuu, na katika wakati wake atakuja kutekeleza. Yeye hafuati kalenda, yeye hafuati mambo ya serikali, yeye anafuata muda wake, maana yeye ni Mungu. Jambo la pili ambalo nalijifundisha hapo, anasema hivi, katika wakati wa kungojea, katika wakati ambao tunaona Mungu afanye hima, lazima tuchague kufurahi katika Bwana na kumtukuza. Lazima tuchague kufurahi katika Bwana. We must choose to rejoice and be glad in him.
Lazima tuchague. Hivyo ndivyo mwandishi wa Zaburi anasema. Daudi anasema hii wakati wa kungoja Bwana, hii wakati ambapo mwambia Bwana akuje kwa hima na akuji, ni wakati wa kuchagua kumsifu Bwana. Paulo anasema kwamba furahini katika Bwana, na tena anasema furahini. Paulo hasemi kwamba tufurahie wakati mambo ni mazuri. Paulo hasemi tufurahie wakati tuna pesa mfukoni. Paulo hasemi tufurahie wakati hakuna COVID. Anasema furahini katika Bwana, na tena anasema furahini katika Bwana. Hata wakati mambo hayapo mazuri, ni wakati wa kufurahia, ni wakati wa kumtukuza Bwana. Wapendwa, badala ya kutumia nguvu nyingi kwa kukasirika, badala ya kutumia nguvu nyingi kugandamizwa katika nia zetu, badala ya kutumia nguvu nyingi kwa kushtumu, badala ya kutumia nguvu nyingi kwa kuwa na hofu kwa sababu ya janga hili, tungebadilisha hizo nguvu, tuanze kumsifu Bwana, tuanze kumtukuza Bwana, tuanze kusema kwamba yeye peke yake ndiye anastahili. Wakati ambapo tunapitia hali kama hii, kama Daudi, ni lazima tuchague kumsifu Bwana. Ni lazima tuchague kufurahi katika Bwana. Ni lazima tuone kwamba hii hali tunapitia ni ya muda. Mimi nawaambia hivi ambao mnanitazama kwamba hii hali ambayo tunapitia ni ya muda tu. Kuna wakati haitakuwepo. Hii hali ambayo tunapitia wapendwa, kuna wakati itatoweka. Maana chochote ambacho kinaingia ni lazima kikuwe na mahali pa kutokea. Hata gari inakuaga na mahali pa kutoa moshi. Hata mtu akiingia katika jengo kuna mlango wa kutoka. Ninasema hivi, kuna wakati ambapo COVID-19 itatoka katika jina la Yesu Kristo. Maana ni ya muda, maana itatoweka. Kitu kingine, hili janga litakuwa historia. Kwa hivyo tufurahi katika Bwana, maana sisi tuko katika hali ya kutengeneza historia. Tunatengeneza historia. Hii ni historia. Kuna wakati tutasimama tuseme kwamba mwaka fulani kulikuwa na COVID-19 lakini ilipita. Wengine tutasimama kwamba tuseme mwaka wa fulani ambao kulikuwa na COVID-19 ndio nilipata mtoto. Mwaka fulani ndio nilibarikiwa. Maana ni historia tunatengeneza. Mimi nawaambia wapendwa, tusishtuke na hii mambo ambayo tunapitia. Ni historia tu tunatengeneza. Lazima tuchague kufurahi katika Bwana. Wapendwa, furahini katika Bwana. Ninasema furahini katika Bwana. Daudi akachagua ili kwa sababu Bwana hakuji kwa dharura, kwa sababu Bwana hakuji kwa haraka, nitachagua kumsifu Bwana, nitachagua kufurahia katika Bwana. Wanasayansi wanasema wale watu ambao wanafurahia sana hawazeeki haraka na hata washikwi na magonjwa, lakini wale wamejaa mauchungu, wale ambao wamejaa hasira, wale ambao wamegandamizwa wanashikwa na maradhi, wanagonjeka haraka, wanakuwa wazee haraka. Mpendwa, siku ya leo usikasirike, chagua kumsifu Bwana, chagua kufurahia katika Bwana, chagua kumwinua Bwana. Jambo la tatu ambalo Daudi anasema katika kukawia kwa Bwana ni lazima tuchague kumwinua Bwana. Kiingereza inasema magnify. Hilo neno magnify kwa Kiingereza haimaanishi kwamba Mungu ni mdogo alafu tunamfanya mkubwa. Hapana. Mungu hajawahi kuwa mdogo. Inamaanisha Mungu ni mkubwa. Na kwa sababu Mungu ni mkubwa, ni lazima tuonyeshe vile alivyo mkubwa. Wapendwa, wakati kama huu tuache kuinua na kuonyesha kwamba COVID-19 ni kubwa. COVID-19 si kubwa. Mungu ni mkubwa kushinda COVID-19. Mungu ni mkuu kushinda COVID-19. Mungu ni muweza kushinda COVID-19. Yeye ndiye alitengeneza njia wakati wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu, akapasua maji na akatengeneza njia mahali hakukuwa na njia. Akawaongoza mchana, kulikuwa na jua jangwani, akawapatia wingu la kuwapatia kivuli. Usiku akawapatia moto wa kuongoza katika njia, maana yeye ni Mungu. Mimi nawaambia siku ya leo, badala Kuinua COVID-19, badala kuinua majanga ambayo COVID-19 imeleta. Tuchague katika mioyo yetu to magnify the Lord, tumtukuze Bwana, tuonyeshe kwamba yeye ni mkuu, tuonyeshe kwamba yeye ana uwezo, tuonyeshe kwamba yeye ana mamlaka. Zaburi 69 mstari wa 30. Zaburi 69 mstari wa 30. Zaburi 69 mstari wa 30, Daudi anasema hivi: nitalisifu jina la Bwana Mungu na wimbo, na nitalitukuza na shukrani. I will praise the name of God with a song and will magnify him with thanksgiving. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho tunafaa tutumie kumuinua Bwana na kumshukuru ni shukurani. Saa ingine shukuru Bwana kwamba uko hai. Shukuru Bwana kwamba unatembea. Shukuru Bwana kwamba unapumua. Shukuru Bwana kwamba unaweza toka mahali fulani ukafanya jambo fulani, maana Bwana amekuwezesha. Maana pasipo Bwana hakuna kitu ambacho tunaweza. Katika Bwana tunaweza mambo yote. Paulo anaandika kusema kwamba naweza kufanya mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Jambo la mwisho ambalo Daudi anasema kwamba Mungu ndiye msaada wake. Mungu ndiye mkombozi wake. Wapendwa, siku ya leo, serikali sio msaada wetu. Watumishi wa Mungu sio msaada wetu. Makanisa sio msaada wetu. Pesa sio msaada wetu. Lakini Mungu ndiye msaada wetu. Msaada wetu. Mungu ndiye ngome imara. Biblia inasema kitabu cha Zaburi kwamba Mungu ni msaada upatikanao kwa haraka. Kama kuna msaada ni ya Mungu. Hii wakati wapendwa, msaada hautatoka kwa wanasiasa, hata wameshindwa. Msaada haitatoka kwa madaktari, hata wameshindwa. Msaada haitatoka katika Banki Kuu ya Kenya, hata hiyo imeshindwa. Hata ninashangaa, msaada haitatoka kule Amerika, hata Trump mwenyewe ameshindwa. Hata Waamerika wameshindwa. Hata wale ambao ni wanachunga hali ya civilization, vile watu wanafaa kuishi vizuri Waingereza wameshindwa na suti zao na tai, maana hili jambo limewashinda. Lakini msaada wetu unatoka kwa Bwana. Ni Bwana peke yake ambaye atatupatia msaada. Ni Bwana peke yake atakayetukomboa. Huu mwandishi Daudi anamalisha hiyo Zaburi, anasema kwamba the Lord will not delay. Anasema kwamba Bwana hatakawia. Mimi nawaambia hivi, hata kama Bwana hatakuja kwa hima, yuko njiani anakuja. Hey, ninasema Bwana yuko njiani anakuja. Wewe ambao unanitazama kwa mtandao, sikiliza sauti ya Bwana. Bwana yuko njiani anakuja. Mimi sijui kama atakuja mwezi huu, sijui kama atakuja mwezi ujao, sijui kama atakuja mwaka ujao, lakini jambo moja na uhakika ni hili, Bwana anakuja. Hey, jitie moyo siku ya leo, Bwana anakuja. Mwandishi wa Zaburi Daudi anamaliza kwa kusema the Lord will not delay. Anasema Bwana hatakawia, atakuja. Ninamaliza kwa kusema kwamba Bwana hatakawia, yuko njiani na atakuja. Na akija kila mtu atajua amekuja, maana Bwana akija atumani, yeye anakuja yeye mwenyewe na anatenda matendo makuu. Wapendwa, siku ya leo lazima tujitie moyo. Hata kama Bwana hajakuja kwa dharura, hata kama Bwana hajakuja kwa hima, hata kama Bwana hajakuja kwa haraka, bado atakuja. Atakuja, atakuja. Bwana Yesu awabariki sana. Asante kwa kulisikiza neno la Bwana, na Mungu awabariki sana. Hebu tufunge macho yetu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neno lako. Neno lako Bwana lina nguvu. Neno lako Bwana lina uwezo ya kuinua walio wanyonge, ya kupatia tumaini wale ambao hawana tumaini, ya kutengeneza njia mahali hakuna njia. Tunakubariki Bwana na hata tunakushukuru. Labda unatazama katika mtandao na hujatoa maisha yako kwa Yesu, ningetaka urudie ili ombi nyuma yangu, useme hivi. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako, andika jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute kutoka kitabu cha mauti. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Kama umeomba ombi hilo, nataka kuambia siku ya leo umeokoka na Bwana akubariki sana. Amen.
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.